Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Esther Musa Mdee, natokea Kinondoni. Niko hapa kwa ajili ya kukupa neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Mathayo sura 20 mstari wa 20 mpaka 28. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku yako njema. Tunasema ni asante Mungu wa rehema, maana umetupendelea tukaiona siku yako hii takatifu. Asante kwa ajili ya chakula cha uzima ambacho tumekipata katika nyumba za ibada. Asante kwa ajili ya chakula cha uzima ambacho tunaenda kukipata saa hii na wakati huu. Tunajishusha na kunyenyekea tukiomba toba na rehema, ukapate kutusamehe makosa yetu tuliyokosa kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kufikiri. E Mungu wa rehema, uturehemu. E mwana wa Daudi, uturehemu. E mwana wa Daudi, uturehemu. Tupo tayari sasa nyumbani mwako Mungu wa rehema, tukiwa tunalitafakari neno lako. Tunakushukuru Mungu wa rehema, maana Roho Mtakatifu wako ndiye atakuwa mwalimu mwema, atanitumia mimi kama chombo tu Bwana Yesu. Lakini Mungu wa rehema, tunakuomba uandae mioyo ya wasikilizaji wote wanaosikiliza neno lako la uzima jioni ya leo, na kila anayelisikia Mungu wa mbinguni apate atakachokipata ambacho kitakachomfaa katika uzima wa milele na katika mwenendo wa maisha anayoishi katika dunia hii. Utukufu na heshima ni vyako. Ninajishusha kabisa na kunyenyekea, nisisikike mimi, usikike wewe Roho Mtakatifu, usikike wewe ukifundisha kanisa lako, ukifundisha watu wako habari za uzima wa milele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikushukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi hii tena ya kutafakari neno la Mungu katika redio hii ya DFM. Niwashukuru wasikilizaji wote ambao wanasikiliza, ambao tunaenda kutafakari neno la Mungu pamoja. Na niwashukuru pia na ndugu zangu kutoka pale Nyeri, Nairobi, kama ulivyosema ndugu mtangazaji, na wengine wote katika dunia nzima.
Yes.
Karibuni sana. Ni wakati wa kula sasa chakula cha rohoni. Ni wakati sasa wa kutafakari maneno ya Mungu, maana ndiyo uzima wetu.
Yes. Amen.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba tutaenda kutafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 20 mstari wa 20 mpaka ule wa 28. Tunaona kwamba katika maisha tunayoishi kuna maombi.
Yes.
Maombi yapo tofauti tofauti. Kuna maombi ya kuomba kazi. Kuna maombi ya kuomba mkopo. Kuna maombi tofauti tofauti. Maombi tunayo ni mengi sana. Na kuna maombi ya kumwomba Mungu.
Yes.
Sasa tunaangalia maombi gani ambayo yanaombwa katika somo hili la leo, ambalo lina kiini kinachosema au mada inayosema tofauti ya rohoni na tofauti na mwilini. Katika mada yetu hii inayosema tofauti ya rohoni na mwilini, ndipo tunapoenda kuangalia ile mistari tunayoenda kuitafakari leo.
Yes.
Mathayo 20:20 mpaka 28. Lakini katika somo la leo tutatembea na mambo mawili. Nikuombe msikilizaji, ujumbe wetu ni wa muhimu sana. Unaweza ukachukua kalamu na karatasi au na daftari ukaweza kufatisha na ukiandika, itakusaidia. Itakusaidia siku za katika maisha yako. Ukitafakari neno la Mungu utakuwa umekwisha kupata mafafanuzi kutoka kwa Roho Mtakatifu, naye atakufundisha kulingana na wewe utakavyokuwa unalitafakari neno kwa wakati mwingine.
Yes.
Nikuombe tu sasa kwamba naamini kwamba mtangazaji wasikilizaji wameshaandaa Biblia zao na tuko pamoja. Sasa tunaenda kuangalia, tunaona kwamba tuna mambo mawili ya kutembea nayo, na jambo la kwanza tutakalotembea nalo litatoka ule mstari wa 20 mpaka ule wa 23, ambalo litakuwa lina kichwa kinasema kukinywea kikombe.
Yes.
Na jambo la pili tutakaloenda kuliangalia leo katika somo letu hili la Mathayo 20 mstari wa 20 mpaka ule 28 litatoka mstari wa 24 mpaka 28. Nalo lina kichwa kinachosema kubali kutumika.
Kwa hiyo tunapoangalia kwenye swala la maombi, tunaangalia maombi ya kumuomba Mungu. Sasa tuende moja kwa moja tukasome neno la Mungu linatuambia namna gani. Neno la Mungu linasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akawaendea pamoja na wanawe, akamsujudia na akamuomba neno. Nitaenda nikitafakari mstari kwa mstari, mtu wa Mungu, ili kila mstari utupe maana halisi ya neno la Mungu linatuambia nini.
Mm. Yes.
Na hao walikuwa wakiambiwa ni watu ambao walikuwa wakiambiwa siku hizo za nyuma, Mathayo alivyokuwa akiandika kitabu hichi, lakini sasa hivi tunajiangalia zaidi sisi tuliopo sasa hivi, neno linatuambia nini na tufanye nini.
Mm. Mm.
Ndipo tunapoona kwamba anaposema ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia na kumwomba neno.
Mm.
Aliomba neno gani? Mstari wa 21 unasema, akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza neno, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Mm.
22 anasema, Yesu akamjibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Sasa 23 inasema, akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Hapa tunaenda kulitafakari vizuri hili jambo letu la kwanza ambalo lina kichwa kinasema kukinywea kikombe.
Mm.
Sasa huyu mama yao wana wa Zebedayo, huyu ni mke wa Zebedayo. Na hapa aliamua kuwachukua watoto wake ambao walikuwa ni moja ya wanafunzi wa Yesu. Akaona kwamba aende akaanze kuwaombea nafasi. Hapa maombi yaliyokuwa yakiombwa hapa yalikuwa sio maombi ya kumuomba Mungu.
Yes.
Haya maombi yalikuwa ni kama maombi ya nafasi za kazi, kwa sababu ya desturi zilizokuwepo nyakati hizo, ilikuwa kila mfalme anayekuja ndiye anayetawala, ndiye anayemiliki, ndiye anayejua kwamba, tuseme kwa mfano kama rais anajua kwamba makamu wa rais atakuwa nani, waziri mkuu awe nani na hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huyu mke wa Zebedayo yeye aliyekuwa ameangalia kimwili. Ndio maana unaona kwamba kichwa cha somo letu linasema tofauti ya mwilini na rohoni.
Yes. Mm. Mm.
Huyu mke wa Zebedayo alikuwa anawaza mambo ya mwilini, akijua kwamba Yesu amekuja, ni mfalme sasa ambaye atakayetawala, na sasa huyu mfalme anawahi yeye kuwaombea watoto wake nafasi za kazi, kwamba wapate position nzuri katika umiliki wa huyo mfalme aliyekuja.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Wakati jambo lilikuwa likiendelea hapa, ni jambo la kwamba kama ni maombi angeomba, alipaswa aombe maombi ambayo ya rohoni, sio mwilini, kulingana na mtawala mwenyewe aliyokuwa amekuja.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo katika kuomba tunapaswa tuwe makini sana kwenye maombi ambayo tunaomba.
Mm.
Ndio maana nikasema tuna maombi ya kazi, tuna maombi ya mikopo, tuna maombi tofauti tofauti, mpaka hata maombi ya posa.
Yes. Mm.
Sasa tunatakiwa tujue wakati wa kuomba, uwe unajua kabisa kwanza unaomba nini, ili usije ukaomba kitu ambacho ni tofauti alafu usipokee, itakusumbua sana.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Lakini maombi yaliyokuwa yanatakiwa hapa, alitakiwa aombe maombi ya rohoni, ambapo angeweza akaombea watoto wake hata kusamehewa dhambi.
Mm. Mm.
Japokuwa Yesu mwenyewe alipokuwa akipita anachukua wanafunzi wale, anamwambia huyu nifuate, nifuate, nifuate. Tayari alikuwa ameshajua mioyo ya hawa watoto wa Zebedayo.
Mm. Yes.
Lakini mama kwa sababu yeye anawaza kimwili alienda kuomba tofauti. Sasa maombi haya ndivyo hivyo hivyo tunavyoyaomba sisi tofauti mpaka leo.
Mm. Yes.
Mtu unaenda, tuseme kwa mfano taasisi za mikopo, wanakuambia wao hawawezi kukupa mkopo ili ukaanzishe biashara, ila wanakupa mkopo wewe mtu ambaye una biashara.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa unapoenda pale kwa afisa unaenda kujieleza kwamba mimi naomba mkopo, anakwambia biashara yako iko wapi?
Yes. Mm.
Mimi nataka nikipata mkopo ndo nina plani ya kwenda kufungua biashara.
Mm.
Sasa haiendi namna hiyo. Hiyo sifa pekee inakufanya wewe unakosa mkopo, kwa sababu kuna vigezo na masharti.
Yes. Mm.
Hata tunapoenda sasa kumwomba Mungu, mara nyingi huwa anaangalia una nini mkononi.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Ndio maana tunaona Musa aliulizwa ana nini mkononi, akajibu ninayo fimbo.
Mm. Mm.
Ndipo mamlaka ya Mungu ikaanza kutawala na ile fimbo ikaanza kufanya mambo makubwa ya ajabu.
Yes.
Sasa unapoenda kuomba maombi kwa Mungu, wewe mwenyewe unajishughulisha.
Mm. Yes.
Kuna kitu ambacho unakifanya ambapo sasa Mungu akitaka kukubariki katika maombi yako uliyoomba, ataanza kukubariki kazi ya mikono yako.
Mm. Mm. Yes.
Lakini umelala nyumbani alafu una maombi unapeleka, huna hata kianzio.
Mm.
Tunasema kwamba mimi napenda sana nizungumze hii hali ya vijana wa sasa kutafuta maisha ya urahisi.
Mm.
Katika huu mstari pekee wa 20 bado niendelee kusema kwamba mtu anaweza kusema kwamba labda kijana anasema ningejishughulisha lakini sina mtaji.
Yes. Mm. Mm.
Wakati huo huo anaweza kapata pesa kidogo, lakini labda akaitumia labda msichana kwenda kubandika kucha, kununua handbag nzuri, kuvaa vizuri.
Mm. Mm.
Hiyo hiyo hela ingeweza ikakutosha ukachukua kilo 2 za unga kwa mangi, alafu ukapika mandazi na ukaanzisha biashara yako ya mandazi, na ukawa umeanzisha hicho kiwanda kabisa na ukasupply mandazi sehemu kubwa sana kwa ajili ya mtaji kidogo.
Yes. Yes. Mm.
Kwa hiyo kila kile kidogo ulichonacho kinatosha sana kukifanya baadaye kiwe kingi.
Yes. Yes.
Usikate tamaa kwamba ukaona sasa mimi nina shilingi 200,000 tu ningeanzisha biashara, lakini 200,000 nitaanzaje?
Mm. Mm.
Kuna aina za biashara ambazo zinafaa kabisa kufanyika kwa shilingi 200,000.
Mm.
Hapa nikutie moyo ndugu msikilizaji ambao unasema huna mtaji, lakini unamuomba Mungu kila siku.
Yes. Mm.
Angalia maombi yako kwamba Mungu anauliza una nini mkononi, na wewe utasema kwamba mimi nina 200,000 au mimi nina 50.
Yes. Mm.
Ndipo atakapoanza kukubariki.
Mm. Mm.
Anasema akamsujudia. Wewe unaposujudu kwa Mungu huwa unaomba nini?
Mm.
Kwa sababu tunaamini ya kwamba anayesujudiwa ni Mungu pekee.
Yes.
Huwezi kusema kwamba unaenda kwa bosi afu unaenda kumsujudia.
Yes.
Hata kama ni mzazi bado utamheshimu tu, lakini anayesujudiwa ni Mungu peke yake.
Mm. Mm.
Sasa wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza jioni ya leo, unasujudu ukiomba namna gani? Unamuombaje Mungu?
Yes.
Usiombe kikawaida.
Yes.
Unapofikia mpaka unasujudu kuomba, basi peleka hoja yenye mashiko mbele za Mungu ili ukapate kupokea sawasawa na hoja yako unavyoipeleka.
Mm. Amen. Amen.
Lakini ukumbuke pia kuipeleka hiyo hoja yako na sadaka.
Amen.
Sasa mstari wa 21 anasema hivi, akamwambia wataka nini? Baada ya kumwona amesujudu na anaomba neno, anataka sasa Yesu kulijua hilo neno ni neno gani.
Mm. Yes.
Anamwambia wataka nini?
Mm.
Akamwambia agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mkono wako mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Yes. Yes.
Sasa hapa huyu mke wa Zebedayo bado anazungumza kimwili, hajaelewa tofauti ya mwilini na rohoni.
Mm.
Bado anawania ile nafasi ya kazi kwamba ni katika ufalme wake.
Yes. Mm.
Lakini ufalme aliokuwa anauongea huyu mama hapa ni ufalme wa duniani, katika yale madaraka.
Yes.
Hakujua kama anaongea kweli na mfalme wa wafalme, ambapo alipaswa aombe kitu kingine.
Yes. Mm.
Sasa ukienda kwenye maombi, Mungu huwa anakuuliza unataka nini?
Mm.
Anasikiliza hoja yako, unataka nini?
Mm.
Ndio unatiririka sasa, nataka mtoto, nataka kazi, nataka hiki, nataka uzima, nataka kile.
Mm. Mm.
Sasa alipouliza hapa unataka nini? Tunakumbuka kwamba hata wale vipofu ambao walikuwa wameketi barabarani, Yesu alipowafikia alisema mnataka nini?
Yes. Mm.
Mnataka niwafanyie nini?
Mm.
Na walitaka kuona. Sasa tunaona ya kwamba akawaambia agiza. Hili huyu mama kutumia neno agiza ni mamlaka.
Yes.
Anatumia mamlaka kumwagiza Yesu kwamba fanya hiki na hiki na hiki. Na hilo linatusumbua sana watu wa Mungu.
Yes. Mm.
Unapoenda kwenye maombi ya kumwomba Mungu, unasahau kama wewe unaomba, unaanza kuagiza. Sasa unaomba lakini wewe unaagiza. Mungu, nataka hivi, nataka mume, nataka watoto, nataka hiki.
Mm.
Yaani inakuwa sasa ni masharti unayoyaweka. Wewe haupo katika mstari wa kuomba.
Mm.
Hapa tunaona kabisa jinsi ambavyo huyu mama alikosea, akawa anataka sasa kwamba vile ni kama huyo mfalme, pamoja kuwa ni mfalme, lakini yeye ana amri, anamwambia nataka uhakikishe kwamba mtoto wangu mmoja atakuwa mkono wako wa kushoto na mkono wako wa kulia.
Mm. Yes.
Mungu haombwi namna hiyo.
Mm.
Unapoenda mbele za Mungu kwenye maombi, unatakiwa ushuke, unyenyekee, upondeke moyo kuanzia ndani ya vilindi vya moyo wako kuwe kumejaa utiifu, imani, unyenyekevu na respect ya kwamba huyo anayemuomba ni Mungu mwenye mamlaka yote.
Mm. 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 Yes. Yes. Mm. Amen.
Usimwombe Mungu kirahisi rahisi.
Yes.
Unaenda tu kuomba kama vile unasoma ngonjera.
Mm.
Siku hizi unasikia kwamba eka tu hoja zako pale, andika, alafu utaenda unatiririka. Unatiririka, zinatoka moyoni.
Mm.
Unajua unayemuomba.
Mm.
Mbona unamwagiza badala ya kumuomba?
Mm.
Yeye ndiye anajua unastahili hicho kitu au haustahili.
Yes. Mm.
Lakini sio jukumu lako la kumwambia nataka ufanye hiki, nataka hiki, ufanye hiki.
Yes.
Unampangia katika kazi zake.
Mm.
Mungu imetosha. Sasa mimi nataka hiki, mimi nataka hivi. Nini? Anaweza ukamwambia yote hayo na asikufanyie.
Mm. Yes.
Utafanya nini? Yeye anaangalia moyo.
Mm.
Pondeka moyo, jiandae kabla ya kuomba, jitafakari, jiweke safi, eka nia ili Mungu aone ile nia yako ya maombi yako akufanyie.
Yes. Mm. Yes.
Usitumie amri kwenye maombi.
Mm.
Ni vizuri hata kusema mapenzi yako yatimizwe.
Mm.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amelazwa hospitali ya KCMC, akawa anahitajika afanyiwe operation.
Yes.
Watumishi wakawa wanampigia na ndugu wanamwambia kwamba angalia usije ukapaniki, alafu utashindwa kufanyia operation kwa sababu pressure yako inaweza kubadilika.
Mm. Yes.
Sasa yule mtu alikuwa na imani ya hali ya juu, alikuwa na imani ya ajabu.
Mm.
Wale wanaomwambia vile ndio alikuwa anawaambia kwamba nyie ndio mnataka mimi niwe na pressure. Mimi ninamwamini Mungu ya kwamba operation yangu itafanyika na nitatoka salama, na nisipotoka salama basi ni mapenzi ya Mungu.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Na hata alipofikishwa kitandani kwenye upasuaji akaambiwa kabisa kwamba sasa ndio tunakulaza, kitakachofuata tutakufanyia operation.
Mm.
Akasema, akaambiwa una neno lolote la kusema?
Mm.
Akasema mimi na neno moja tu kwa Mungu. Akaambiwa sema. Akasema Mungu Baba, wewe ndio ulileta duniani na wewe ndio unajua siku yangu ya kuondoka, mapenzi yako yatimizwe.
Mm.
Akalala. Akaulizwa tayari? Akasema ndiyo tayari.
Mm.
Akalala. Na alimuona Mungu kwa viwango vya juu sana.
Amen.
Unapomwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe, ina maana umempa uhuru, umempa nafasi ya yeye kukufanyia kile kitu ambacho wewe unastahili kufanyiwa.
Mm. Mm. Yes.
Usipojishusha ukaweka komandi, Mungu huwezi kumkomandi.
Mm. Mm.
Vyote ni vyake, na akikunyima anakunyima.
Mm.
Anaweza kuwa anazuia kwa sababu fulani, aidha kukufundisha au kukufanya utoke sehemu moja uende sehemu nyingine.
Yes.
Wakati mwingine anakuacha hata upigwe na adui, ili kusudi moyo wako ujue kuna Mungu, alafu ujishushe, unyenyekee, yeye ainuliwe.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Mungu anapenda sifa.
Yes.
Anapopata sifa tu anajitukuza, na ndipo anapofanya.
Mm. Amen. Amen.
Sasa hapa tunaona mstari wa 22, Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Yes. Mm. Mm.
Haya ni masikitiko makubwa sana.
Yes.
Je, mwaweza kukinywa kikombe nitakachokinywa mimi?
Mm.
Wakamwambia twaweza. Kuropoka. Yaani yeye Yesu anajua kwamba yeye sio mfalme ambaye amekuja kutawala kwa muda.
Mm. Yes.
Yeye amekuja kuukomboa ulimwengu, na anajua kwamba itampasa mateso, atapigwa, atasulubiwa, atamwaga damu kwa ajili ya kukomboa ulimwengu.
Yes. Mm. Yes.
Alafu anawauliza kwamba mnajua mnaloliomba, mtanywea kikombe nitakachonywa?
Mm.
Wanajibu haraka kwa kukurupuka.
Yes.
Mama anajibu twaweza.
Mm.
Mtu wa Mungu, kuna vitu vingi sana unajiimarisha kwamba wewe unaviweza.
Mm.
Uviwezi bila Mungu.
Yes.
Hakuna chochote unakiweza wewe bila Mungu.
Mm.
Kukinywea kikombe, kikombe ni mateso.
Yes.
Yesu alikuwa anaongea maneno mengi sana, akitumia misamiati sana, mafumbo sana.
Mm.
Sasa unatakiwa kwanza uweze kupambanua ni nini unachoambiwa.
Yes.
Anaropoka haraka kwamba twaweza. Kuna vitu vingi sana katika hata utumishi, sisi watumishi wa Mungu ni vigumu mno.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Kuna nani yule aliimba eti kwa Yesu tambarare? Kwa Yesu kwa upande mwingine sio tambarare.
Yes.
Unapokuwa mkubali Yesu, umetangaza vita na shetani.
Mm.
Na atakujaribu kwenye hiki, atakujaribu kwenye hiki, atakujaribu kwenye hiki.
Yes. Yes.
Yesu mwenyewe alivyomaliza kubatizwa tu, shetani alienda kumjaribu.
Yes.
Na hiki na kile na kile na kile, mpaka kumwambia ageuze mawe yawe mkate. Kwa hiyo kuna majaribu.
Yes.
Wewe umeokoka, utakapopitia majaribu usi ukafikiri kwamba Yesu amekuacha.
Mm.
Au ukaona kwamba sasa mimi ya nini. Kuna mtu mmoja naye alisema mimi naona kwamba sio wakati wangu.
Yes. Mm.
Namtumikia Mungu lakini naona kama yani nafsi yangu inaniambia kama vile mimi, yani unaanza kujiwekea wewe hustahili.
Yes.
Kwa nini unajiona wewe hustahili?
Mm.
Sasa Yesu anawaambia hamjui mnaloliomba.
Mm.
Mara nyingi sana tunaenda mbele za Mungu kwa maombi, tunaomba tofauti.
Yes.
Tunaomba tofauti kabisa, mtumishi wa Mungu.
Mm.
Maombi yako yanatakiwa uyaombe namna hii, alafu wewe unaomba namna hii, unapishana pale, unachelewa kupokea.
Mm. Yes. Mm.
Kwa nini? Hatuna unyenyekevu.
Yes.
Ndio maana unaona kwamba unaomba madhabahu hii, kama hujaona wewe umepata jibu kwa wakati, unaondoka kesho kwa madhabahu hii, unaondoka kesho kwa madhabahu hii, unaenda kwa mitume na manabii, unaenda kuogea Coca-Cola, mara umeenda kuogea sijui maji yanachotwa, mtumishi wa Mungu, mtu anasimama kwenye pipa, anachota maji kwenye miguu yake, aidha ina fungus au vyovyote.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanakunywa, wanaamini.
Mm.
Kwa nini hatuamki katika usingizi?
Mm.
Hatujui tunachokiomba.
Mm.
Eneo kama lile unategemea utapokea? Ni machukizo kwa Mungu.
Yes.
Wewe soma neno, Mungu yuko kila mahali. Hata hapo chumbani kwako ulipo, nyumbani kwako, ofisini kwako, kaa, tulia, nyenyekea, zungumza na Mungu, anakusikia.
Mm. Mm. Yes.
Kwani lazima uende kwa nabii ambaye anaogesha watu na Coca-Cola?
Hapana.
Hiyo ni biashara, huo ni mtaji wa mtu ambaye ameweka, atakuuzia soda moja kwa shilingi 3,000 3,000 mara watu wote.
Mm.
Yeye amefanya biashara, wewe umekuwa mjinga.
Mm.
Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes. Mm.
Na kwa ajili hii ambayo wanaojibu kwamba twaweza ni kuropoka. Kuropoka upande mwingine ni kukurupuka pia. Kwa sababu unapokurupuka unatoa jibu.
Mm.
Hauna muda wa kutafakari kwamba hapa ni jibu au nisijibu.
Yes. Mm.
Hatakiwa hata tulie, ajue kwanza huyu Yesu anaposema hichi kikombe atakinywea kikombe gani?
Mm.
Labda Yesu hapa angeweza akawafafanulia, jamani, mimi sio mtawala mfalme wa muda, wala siingii katika vyeo vyenu hivi vya kiserikali.
Mm. Yes.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kitu kingine.
Mm.
Lakini unaona jinsi ambavyo majibu wanaenda nayo kwa ajili ya kukurupuka. Ndivyo tunavyokurupuka, tunaenda tunatangatanga kwenye makanisa, wanawake wanatangatanga.
Yes. Mm.
Mimi nasema labda afadhali kidogo wanaume. Sasa wanaume wana upande wao.
Mm. Mm.
Wanawake tunakurupuka kuwafata na kuwasikiliza wanachokisema. Wanaume wao wamegundua kuuza jina la Yesu.
Yes. Mm.
Anajiita mtume, nabii na nani, watu wanakusanya hela.
Mm.
Sasa wameshajua kwamba wanawake wao ni warahisi kutoa hela.
Mm. Mm.
Sasa ndio pa kuzipatia. Kwa hiyo makosa yako sehemu zote mbili, wanaokurupuka kwenda kwenye hayo maombi, lakini na hao mitume wenyewe ambao hawataki kufundisha neno la Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Unaenda kwenye mkutano mpaka mwanzo mpaka mwisho, hakuna mstari hata mmoja unaweza kuondoka nao.
Mm.
Unakutana tu napokea makontena, sijui nini, lete chumvi, lete sijui kitu gani.
Mm.
Hivyo vitu vinapeleka watu mbinguni.
Mm. Mm.
Watumishi wa Mungu wafundishe neno la Mungu.
Amen.
Wafundishe neno la Mungu watu wapate kupona.
Amen.
Ni bora tutumie muda kuhubiri injili ngumu ambayo upate waumini watatu au wanne kuliko kujaza kanisa watu wengi ambao unawajaza ujinga.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni hatari sana.
Amen.
Na watu ndipo wanapopotea kwa kuwa hawapati mafundisho, wanakuwa hawajui wanaloliomba, mpaka Yesu mwenyewe anashangaa, mnajua mnaloliomba?
Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo usipowalisha watu wako neno la Mungu na ukawapa mafafanuzi sahihi, wanapotea.
Mm. Yes.
Wakikutana hata na walimu wa uongo ni rahisi kumezwa, kwa sababu hawajui wanaloliomba, na wakifundishwa ombeni hivi wataomba, wakifundishwa hivi, yani inasikitisha.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huu mstari wa 23 anasema hivi, mimi napenda kuhubiri mstari kwa mstari.
Yes. Mm.
Mtumishi wa Mungu na ndugu msikilizaji unayenisikiliza, maana ya kuhubiri mstari kwa mstari ili kifungu kitupe maana halisi.
Yes. Yes.
Ndio maana nakwambia na wewe fatisha kwenye Biblia yako kikupe maana halisi.
Mm.
Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia mafunuo ya tofauti, lakini asitoke mbali na neno.
Yes. Mm. Yes.
Mistari hii hii atatokea mtumishi mwingine ataihubiri hivi, lakini tusiende mbali ili watu wapate maana halisi.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Ukristo unatukanwa kwa ajili ya kutokuwafundisha watu injili ya kweli.
Mm. Yes. Mm.
Mstari wa 23 akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Hapa ni kama ameshamfunulia kwamba unayemuomba sio mtu wa kawaida, na huo ufalme unaousema sio huo ufalme ambao wewe unausema.
Mm.
Tayari hapa anaanza kumuonyesha kwamba wewe unazungumzia mwilini, mimi hapa nashughulika na mambo ya rohoni.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hiyo nafasi unayoitaka wamewekewa watu tayari na Baba yangu.
Mm. Yes.
Sasa ndio utashangaa mfalme anayekuja kutawala, tunasema labda ndo rais wa sasa, anasema tena habari za baba yake.
Mm.
Kwa hiyo tena baba yake naye anatutawala au vipi?
Mm.
Hapa ilitakiwa huyu mke wa Zebedayo ajitafakari katika haya majibu aliyopewa hapa.
Yes.
Kwa nini tena huyu ni mfalme, lakini swala la kukaa tena mamlaka ya kukaa mkono wa kushoto na kulia, anasema tena watapewa waliowekewa. Ina maana utawala ulikuwa umeshafanyika. Kwa hiyo huyu amekuja tu, yani hiyo serikali imeshapangiwa, mawaziri wakuu na kila kitu.
Mm.
Yaani alitakiwa tafakari katika haya majibu.
Yes. Yes.
Hapa mambo yanaongelewa ni ya mbinguni, ni mambo ya rohoni.
Mm. Mm.
Haya mateso ni hichi kikombe tunaweza tukashare kukinywea, ni haya ambayo tunayapitia katika maisha tunayoishi.
Mm. Yes. Yes.
Tunanywea kikombe, japo hatunywe kile kikombe wastani ule wa Yesu alionywea yeye.
Yes. Mm.
Ndio maana tunapita kwenye majaribu. Kwa nini?
Mm.
Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayevishwa taji.
Yes.
Utavumilia nini mtu wa Mungu kama hupitii majaribu?
Amen. Amen.
Kama huna changamoto yoyote, wewe utavishwa taji ya nini?
Mm.
Utashinda nini?
Mm.
Lazima kuna vitu ambavyo utavipitia. Ndicho kikombe ambacho tutakinywa sisi kwa kadiri yetu, lakini hatuwezi kukifananisha kamwe na kikombe alichokinywa Yesu pale msalabani.
Mm. Yes. Yes.
Na damu yake ina nguvu, ina thamani, inaponya, inaokoa, ina mamlaka mpaka sasa.
Mm.
Hata sasa hivi ndio unaona kwamba nachukua simu na kuombea wewe uko Ghana, kwa jina la Yesu unapokea, kwa damu ya Yesu unapokea.
Amen. Amen.
Ni damu yenye mamlaka, ni kikombe ambacho hakifananishwi na kikombe chochote.
Mm.
Yale mateso aliyoyapitia, kwa sababu yalikuwa pia yana kusudi la Mungu.
Amen. Yes.
Sasa kuna vitu ambavyo tunapitia sasa hivi, tunanywea kikombe, tunashiriki kama Yesu alivyosema, mtaweza mkanywea, lakini vinatuimarisha tu katika imani, vinatukomaza tu.
Mm. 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 Yes. Mm.
Kiukweli bila changamoto watu wasingesogea karibu na Mungu, watu wangeendelea kuwa wanauana, watu wangeendelea kufanyiana mambo yasiyofaa.
Yes. Mm. Yes.
Lakini kwa ajili ya kwamba hata kama mtu ana roho mbaya kiasi gani, kuna nafsi fulani inaingia nasema, hii dhambi ngoja niache, nilitaka leo nikaibe sehemu fulani, hebu hii dhambi.
Yes. Yes. Mm.
Kuna kitu ambacho kinatugusa, unajikuta mtu anaacha hicho kitu bila kuambiwa na mtu yoyote, anakiacha.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Sasa hivi machangamoto unayopitia kwenye familia, nikutie moyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, hata kama unauguliwa, hata kama hupati kipato, kazi zako unaona zimesimama, hata kama una changamoto kwenye ndoa yako au watoto uliopata ni majaribu wanakutesa, hicho ni kikombe tu unapitia cha kukusogeza wewe kwa Mungu.
Mm. Mm. Yes. Amen. Amen.
Hizo ni changamoto tu ambazo ni hatua zinakufanya wewe umsogelee Mungu zaidi. Kwa hiyo mwambie Mungu asante kwa ajili ya changamoto hii ya ndoa yangu, imenifanya nimekujua zaidi, imenifanya nimeenda madhabahuni zaidi, imenifanya nimetoa sadaka ambayo inauma, imenifanya mimi nimekusogelea.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Kuna vitu vingine, majaribu kwenye familia ambayo yakitupata tunatakiwa tumwambie Mungu asante.
Mm. Yes. Yes.
Tumshukuru Mungu.
Mm.
Sasa ndipo tulikuwa tunatafakari ile jambo la kwanza la kukinywea kikombe.
Mm.
Huu ulikuwa mstari wa 20 mpaka mstari wa 23.
Mm. Yes.
Sasa tunaenda kuangalia lile jambo la pili ambalo tusema tunatembea tuna mambo mawili katika hili somo la kitabu cha Mathayo 20 mstari wa 20 mpaka 28.
Mm. Yes. Mm.
Tulisema tuna mambo mawili.
Yes.
Jambo la kwanza ni hilo limeishia kwenye mstari wa 23.
Mm.
Lakini tunaenda ule mstari wa 24 mpaka ule 28 ambao una kichwa kinasema kubali kutumika.
Yes. Mm. Amen.
Sasa hapa neno la Mungu linatuambia hivi: na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili.
Mm. Mm.
Hawa ni wale wanafunzi wa Yesu, walikuwa 12.
Yes.
Baada ya mama mke wa Zebedayo kuchangamka kuombea watoto wake wawili, hawa 10 walipoiona ile hali waliwakasirikia wale ndugu wawili.
Yes. Mm. Mm.
Ndipo tunapoangalia makasiriko ambayo tunatembea nayo.
Mm.
Lakini mstari wa 25 anasema, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha.
Mm. Mm.
Hii ilikuwa ni desturi kabisa ya umiliki wa wakati huo, kwamba kuna viongozi ambao wanatawala na wakitawala wanachosema ndicho hicho hicho kinachotakiwa kufanyika.
Yes.
Sasa hii 24 wanavyoamua kuwakasirikia wale 10, wale wawili au 10 wote wanakasirika. Hii nayo ni wivu, ni roho za kutokutaka mafanikio watu wengine.
Yes. Mm.
Kwani mama yao si ndo alienda kuwaombea?
Yes.
Yeye si ndiye aliyekuwa anawahi nafasi?
Yes.
Au wanakasirika ya kwamba sisi tutakuwa tumekosa. Kwa nini?
Mm.
Bado tunarudi kwenye mada yetu ile inasema hivi, tofauti ya mwilini na rohoni.
Na mwilini na rohoni.
Hawa nao wanarudi kule kule rohoni, mwilini, wakati wao ni wanafunzi wa Yesu.
Yes. Mm.
Watakiwa wao wamepambanua, waelewe kwamba yule mama amekosea, ameomba mambo ya mwilini, kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi.
Yes. Yes. Mm.
Wao wakasirikia wale ndugu wawili, kuona kwamba labda wao watakuwa wameshapata, huyu mfalme aliyekuja sasa hivi atakuwa hivi, tulichaguliwa pamoja, lakini hawa mama yao wameenda kuomba.
Yes. Mm. Yes.
Unaona, haya makasiriko tunayo mpaka sasa hivi ndani ya kanisa yapo, kwenye maofisi yapo, kwenye familia yapo.
Mm. Yes.
Mtu anaanza tu kuona labda hata status yako umeweka, umevaa mtangazaji kashati kako tu, wewe wenyewe umejikwamua, umeenda kukanua kashati kako kazuri, ukizingatia na kamera za sasa, basi umependeza.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Makasiriko.
Yes.
Kwa nini Omari hivi?
Mm.
Omari siku hizi anapendeza. Kwa nini hivi?
Mm.
Kwa nini fulani hivi?
Yes. Mm.
Tayari vita inainuka.
Yes.
Watu wanakasirikia kabla ya kutafakari, kabla ya kujua ukweli uko wapi.
Mm. Yes. Mm.
Yumkini unajibidisha, unajituma.
Yes. Mm.
Umenunua sabuni yako, umesafisha shati yako imekuwa nzuri. Mtu anahangaika kupambana na wewe.
Yes. Yes.
Why kila siku uko smart?
Mm.
Makasiriko kwenye ofisi.
Yes.
Kwa nini fulani? Kwa nini fulani anakuwa smart?
Yes. Mm.
Mbona kila sana muona anatoka mlango wa ofisi ya bosi? Kwa nini fulani?
Yes. Yes.
Hapana, watu wa Mungu, hapana.
Mm.
Tuache makasiriko, sio mazuri.
Yes. Mm.
Tutafakari.
Yes.
Angalia Yesu alivyo na upendo.
Mm.
Anasema huu mstari wa 25 kwamba lakini Yesu akawaita.
Mm.
Yesu yeye huwa anaita.
Yes.
Wewe unapohangaika na Omari, unataka kumshambulia, yeye Yesu anakuita kwamba na wewe nitakubariki, njoo, usiwe na wasiwasi, achana kuhangaika na maendeleo ya huyo, na wewe pia nitakubariki, njoo wewe nifate tu mimi, nisikilize tu mimi.
Mm. Yes. Amen. Mm. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hutamilikiwa siku zote.
Yes.
Kuna viongozi ambao walikuwa wakiwamiliki, wakiwapangia masharti haya na yale, lakini ukinifata mimi, wewe utanyenyekewa, wewe ndio utatawala, wewe ndiye ambaye watakufata, wakusujudiwa ni Yesu peke yake, lakini wewe watakunyenyekea, hata kazi watakuja kuomba kwako.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Amen.
Anawaambia, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu. Alikuwa anajua kabisa kwamba watu wanatawaliwa kwa nguvu na hawana pa kusemea, ndio maana mioyo yao imejaa makasiriko.
Mm. Yes. Yes.
Akasema, na wakubwa wao Huwatumikisha. Anajua kabisa.
Mm.
Lakini anasema hivi mstari wa 26, lakini haitakuwa hivyo kwenu nyie ambao mtampenda Yesu.
Mm. Yes. Mm.
Haitakuwa hivyo kwenu.
Yes.
Bali mtu yeyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu.
Mm.
Unaona jinsi ambavyo Yesu anabadilisha.
Yes.
Mtu wa Mungu, usitishwe na cheo cha mtu.
Yes.
Usitishwe na utajiri wa mtu.
Yes.
Usitishwe na ukubwa wa mtu na makampuni yake na makila kitu.
Yes. Mm.
Wewe ukimpokea Yesu na ukisimama katika ukweli wake, anakuambia haitakuwa hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Itabadilika.
Yes.
Anasema mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu.
Yes.
Shilingi nageuka.
Mm.
Mwaka huu umeajiriwa, mwaka kesho unaajiri.
Yes.
Hapa ninaomba nitoe mfano mmoja.
Mm.
Pale Same mkoani Kilimanjaro kuna mzee mmoja alikuwa na nyumba ya kupanga.
Mm. Yes.
Akawa yeye anawatukana sana wale wapangaji.
Mm.
Hata siku 5 kabla ya kodi hakuna kulala.
Mm. Yes.
Yaani wapangaji wanakuwa yani kwamba sawa tarehe 1 atalipa, lakini siku 5 nyuma ameshatukanwa.
Mm.
Mkajenge ya kwenu, mkafanya hivi na hivi, atawadhalilisha kwa kila hali.
Mm.
Yote alikuwa anaandaa maandalizi kwamba ikifika tarehe 1 umpe kwa wakati.
Mm.
Lakini alikuwa anaumiza mioyo ya watu.
Yes.
Ilienda watu wakawa wanalia, wengine wanaumia, huwezi kumsemesha, ni mwenye nyumba.
Mm.
Shilingi ikageuka kama hapa Yesu anaposema kwamba haitakuwa hivyo kwenu.
Mm.
Baada ya kumpokea Yesu, watu waliokuwa katika nyumba ile maisha yao yalibadilika, walibarikiwa.
Yes. Amen. Amen.
Hivi ninavyokuambia, yule baba amehifadhiwa, amepewa chumba kwa mmoja wapo aliyekuwa mpangaji wake zamani.
Mm.
Yeye alikuwa anafanya kazi nafikiri benki, alafu akaanza kunywa pombe, akawa mlevi, akaanza kuuza vile vitu vyote vikaisha kabisa, na mke akaondoka, familia ikasambaratika.
Yes. Mm. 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 Yes.
Akaanza kuwa anazunguka anaomba mia mia, anaomba mia.
Mm.
Mwisho wa siku mpangaji wake mmoja akamhurumia, akampa chumba.
No. Yes.
Sasa unaona jinsi gani ambavyo mwaka huu unaweza kuwa wewe unamiliki kitu fulani na kikakupa jeuri, ukaleta dharau kwa watu baadhi na baadhi uliowaajiri au walioko chini yako, lakini siku moja hali inaweza ikabadilika, alafu ukajikuta wewe uko chini, yule uliokuwa unamuona kwamba hafai yuko juu.
Yes. Mm. Yes. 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 Mm. Yes.
Kwa hiyo hii itufundishe tuwe na unyenyekevu kabisa, tuwe na nidhamu kwa jamii.
Amen. Yes. Mm.
Tunasema kwamba tunamwamini Mungu, lakini kiukweli watu ambao tunapishana nao ni wanadamu wa kawaida.
Mm.
Mungu yeye anadili na mambo ya rohoni. Kwa hiyo hii jamii iliyokuzunguka, hebu jaribu kuiheshimu, hebu jaribu kujishusha, hebu jaribu usitumie mamlaka yako yakakulewesha.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ujue kabisa kwamba Yesu anasema bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu.
Yes. Mm.
Hii ni mamlaka ambayo tumepewa tuliompokea Yesu na ambaye tunamwamini ya kwamba siku moja atatubadilishia maisha.
Yes. Mm.
Kwa nikutie moyo mtumishi wa Mungu naye nisikiliza kwamba umempokea Yesu, kuwa imara, usitetereke.
Amen. Mm. Yes. Yes. Mm.
Unanyanyasika kazini, unanyanyasika kwenye ndoa, kwenye familia unakuona huna kitu.
Mm. Yes.
Kuwa imara, siku moja yule aliyekuwa mkubwa atakuwa mtumishi wako.
Yes. Amen. Amen.
Yesu ana njia nyingi za kumbadilishia mtu maisha.
Yes. Yes.
Yesu ana njia nyingi za kumtafuta mtu kuja kwake.
Yes.
Yesu ana njia nyingi za kukufanya leo kilio chako kikageuka kicheko.
Mm. Yes.
Mtu wa Mungu, nikutie moyo kwamba ng'ang'ania kwa Yesu, soma neno, piga goti, omba, kuna siku utashuhudia.
Mm. Amen. Amen. Mm. Yes. Mm.
Hapa tupo bado kwenye lile wazo letu la pili linalosema kwamba kubali kutumika.
Yes.
Tunaona kwamba mstari wa 27 anasema, na mtu yoyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Sasa ndipo uangalie wale wana wa Zebedayo waliokuwa wanaombewa nafasi. Kwa tafsiri nyingine ni kama wale 10 wanatiwa moyo na Yesu wa kwamba hao walikuwa wanatangulizwa kwamba wao wapate nafasi nzuri, wanaweza wakawa chini yenu.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Hapa msingi ni neno la Mungu, msingi ni imani tu.
Yes.
Yeye anaangalia moyo Yesu.
Mm.
Wewe ambao unajiona wewe sasa hivi ni wa kwanza, utakuja kuwa wa mwisho, na yule wa mwisho atakuja kuwa wa kwanza.
Yes. Yes.
Ni discipline tu inatakiwa, yaani ni discipline tu na imani.
Mm. Yes. Yes.
Kuna kesho.
Mm.
Sasa huu mstari wa 28 anasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengine.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Mtu wa Mungu, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu.
Amen. Amen.
Usitake wewe kutumikiwa. Hii imewasumbua sana watumishi wa Mungu.
Yes. Mm.
Hii imewasumbua sana mitume na manabii.
Yes.
Hii imewasumbua sana baadhi ya wachungaji na wanani.
Yes.
Kwa nini? Watu wamefika mahali wanataka kutumikiwa
Mm.
na waumini wao.
Yes.
Mchungaji anaingia kwenye ibada ana mabodyguard.
Yes. Mm.
Hii ni hali ya mwilini kabisa, hayupo kiroho.
Yes. Mm.
Unalindwa ili nini?
Mm.
Mabodyguard wanakuingiza wewe kwenye ibada.
Yes.
Alafu hao watu wengine wanalindwa na nani?
Mm.
Wewe unatakiwa wewe uonyeshe, uwe mtu wa kwanza kuonyesha kwamba una imani na unalindwa na Mungu.
Amen.
Tembea tu, nenda kafanye kazi ya Mungu.
Amen. Mm.
Mabodyguard wa nini?
Yes.
Unataka kutumikiwa,
Mm.
hautaki kutumika.
Yes.
Huyo mwana wa Adamu mwenyewe anasema yeye hakuja kutumikiwa, amekuja kutumika.
Yes. Mm.
Fanya kazi, fanya kazi ya Mungu. Umeamua wewe ni mtumishi wa Mungu, tumika kweli kweli, tumika.
Yes. Mm. Yes.
Nenda huko vijijini, nenda wapi, nenda kalalie uji.
Mm.
Sawa, wakukulipa si Mungu, si yupo, si yeye atakubadilisha maisha yako, si yeye atakulinda.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Kama unalindwa na mabodyguard, kwamba usipigwe risasi, Mungu anacho cha kukufanya.
Mm.
Akitaka wewe usiamke kesho uamke, akitaka wewe usipite upiti.
Mm. Yes.
Wewe unakwepa risasi za mwanadamu, unakwepa nini?
Mm.
Kitu gani?
Yes.
Katika ulimwengu wa roho Mungu anaweza kukufanya chochote.
Yes.
Huna chochote unachojilinda wewe mwenyewe.
Mm.
Sasa hii hali ya kutumika na kutokutumika, kutaka kutumikiwa, imewasumbua watu wengi kwenye familia, imewasumbua watu wengi.
Mm. Yes.
Mtu anataka kwamba kwa sababu yeye ana kipato, watu wote wakiamka wamsujudie ili wapewe mikate.
Mm. Yes.
Haiwezekani.
Mm.
Simama tu kwenye nafasi yako.
Yes.
Hata kama kuna kitu chochote utataka kukizungumza, kizungumze kwa nafasi hiyo, lakini usitumie mamlaka yoyote ya kutaka kutumikisha mtu mwingine.
Mm. Yes.
Haiwezekani.
Yes.
Wewe ni bosi kweli wa kampuni fulani, unataka ukiingia ofisini watu wote wakae kimya.
Mm.
Kwa nini?
Yes.
Wewe ni mwanadamu wa kawaida.
Mm.
Na hiyo level ya elimu yako uliosoma, hata mwingine pia anaweza akasoma akafika hiyo level.
Yes. Mm.
Na swala la vyeo ni kuchaguliwa tu.
Yes.
Wakati mwingine kwenye ofisi moja wote mko na level sawa ya elimu, lakini wote mtatawala.
Mm. Hapana.
Inabidi kipindi hichi anasimama huyu na kipindi hichi atasimama mwingine.
Yes. Yes.
Kwa nini unataka kutumikiwa?
Mm.
Tumika.
Yes.
Heshimu wafanyakazi wako, heshimu hiyo taasisi ina watu wangapi, heshimu.
Yes. Mm.
Yaani mkurugenzi anaingia, kwa kweli inakuwa ni hali ya ajabu, watu wote wanakaa kimya, mtu anashindwa hata kujikuna.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Ni rahisi kufanya hata kampuni iibiwe, kwa sababu unapotoka wanafanya kile wanachokiweza kwa wakati, kwa sababu ukirudi hawawezi kufanya tena.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Sasa ukitaka kutumikiwa kuna madhara.
Yes.
Ukikubali kutumika utakuwa rafiki, utakuwa karibu nao, utaelewa kama ni washarika wako, utaelewa wana changamoto gani, wanapitia nini, shida yao kubwa iko nini, wametingwa na ulevi, wametingwa na uzinzi, wametingwa na kitu gani kinawasumbua.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Yes.
Watakuwa warahisi.
Yes.
Mtu anaingia ofisi ya mchungaji anakuwa mwepesi kusema kwamba mchungaji, mimi nimefanya kosa 1, 2, 3, 4.
Mm. Yes. Mm. Yes. Yes.
Ukijifanya wewe dikteta, wewe unajua kila kitu, hawakuambii na kanisa linaangamia.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Wanaenda kufanya vichochoroni, hawaji kusema.
Yes.
Akikuona na nyenyekea, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Umemwacha na ugonjwa wake. Kesho utajibu mbele za Mungu.
Yes. Mm.
Utajibu kwa sababu ni nafasi yako.
Yes.
Badala unyenyekee, utumike, unataka kutumikiwa.
Mm. Yes.
Watu hawana uhuru na wewe.
Mm.
Atakuambiaje niliua?
Yes. Yes.
Atakuambiaje nimezini?
Mm.
Ili umrudishe kwenye sala ya toba, umrudishe hiyo kondoo asipotee.
Yes. Mm.
Ananyamaza na uzinzi wake, ananyamaza na wizi wake, ananyamaza na chochote anachokifanya ambacho kibaya.
Yes. Yes. Yes.
Hawezi kuambia. Tuwe marafiki na wale kondoo tunawachunga kwa ile nafasi ambayo watu wamepewa.
Mm. Yes. Mm.
Jitahidi sana katika nafasi yako, ishi kawaida, tumika.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Unamfanya kazi. Hii imewasumbua wanawake, mtumishi wa Mungu.
Mm.
Wanawake hawataki kufanya kazi tena kwenye nyumba zao.
Yes.
Kuna dada ndo baba kitanda tandika, dada peleka maji ya kuoga, dada sijui nini, dada kisa ni 50,000 yako unampa mwisho wa mwezi.
Yes. Mm. Yes.
Hutaki kutumika tena, kujua kama wewe ni mama wa hiyo nyumba.
Mm.
Na sasa ndio nyumba zina wababa wanaoa wasichana wa kazi, ndiye anajua anakula nini, ndiye anajua kitanda kimetandikwa saa ngapi, ndiye anajua watoto wameoga, dada ndo anamwambia baba mtoto ana homa.
Yes. Mm. Mm.
Sasa huyu si ndo mke mzuri?
Yes.
Huyu ndo mke mzuri.
Mm.
Wewe unataka kutumikiwa, utapata hasara.
Yes.
Tumika, amka, tumika mwenyewe.
Yes. Yes.
Huu mstari wa 28, mtu wa Mungu unayenisikiliza, naomba utafakari mara nyingi.
Mm. Yes.
Tumika. Lakini tunaona kwamba Yesu yeye alitoa nafsi yake iwe fidia ya wengine.
Mm. Mm.
Je, wewe mtu wa Mungu una uwezo wa kujitoa kabisa wewe kwa ajili ya mtu mwingine? Una huo upendo?
Yes.
Yesu yeye alitoa nafsi yake iwe fidia ya wengine. Je, wewe unaweza kujinyima chai ya maziwa na mikate ya Blue Band na kila kitu, ukaamua ukachukua kilo 2 ukaenda let's say kituo cha watoto labda Mtongani pale, ukawapelekea mfuko wa sukari, wanywe chai pote ya pote.
Yes. Yes. Mm.
Wewe utakunywa maji ya moto.
Yes.
Kwanza siku hizi si watu wanataka kufanya mazoezi?
Mm.
Si watu wanataka diet kupungua.
Yes.
Chukua ile sukari ulikuwa unakunywa wewe, peleka kule.
Mm.
Wewe unajaza sukari ndani, unakimbia kwenye kituo cha kufanyia mazoezi, unalipa tena hela ya mazoezi, ukimaliza unarudia ile sukari kule ndani. Wapo watu wengine.
Yes.
Yesu alitoa nafsi yake iwe fidia ya wengine. Hii ilikuwa ni fidia.
Yes.
Yeye Yesu peke yake ndiye anayeweza. Lakini wewe jitoe kwa ajili ya watu wengine.
Mm.
Fanya, ukisikia kuna uhitaji mahali popote, toa, huwezi kufilisika.
Yes.
Huwezi kufilisika kwa sababu wewe umetoa.
Yes.
Hebu amka siku moja na familia yako, mwambie mme wako, ambia ndugu zako, ambia wadogo zako, jamani hichi kidogo tulichonacho, kama tuna gari tuwashe, kama hatuna tukodi gari, twendeni tusafiri, twende kwenye kituo cha watoto. Nenda hata kwenye magereza ya wafungwa.
Yes. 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 Yes.
Peleka kule taulo za kike, watu wana uhitaji.
Mm. Mm.
Nenda kule kwa wanaume, peleka dawa za miswaki, nenda kafanye.
Yes.
Wako watoto wanaishi katika hali ngumu, peleka.
Mm. Yes.
Mfano sasa hivi, ndugu msikilizaji, ndugu mtangazaji, tuna tarehe ngapi ile tunatakiwa kwenda kwa watoto wale tukapeleke kicheko?
Mm. Yes. Tarehe 18.
Tarehe 18 mwezi wa 7 tukapeleke kicheko kwa watoto.
Yes. Mm.
Mtoto mmoja acheke, apate tabasamu, alafu ile furaha akimwambia Mungu asante, Mungu kule mbinguni anatafakari chanzo cha ile furaha.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Akiangalia chanzo cha ile furaha anakupata wewe, kwamba wewe ulikuwa chanzo cha furaha yule mtoto kucheka, mpaka mtoto akasema asante Mungu.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Asante Mungu. Mungu huwa anafuatilia ile asante, vyanzo vyake, ilitokea wapi, nani alisababisha.
Yes. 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 Mm.
Unabarikiwa bila kujijua kwa kitu ulichofanya.
Mm. Yes. Mm.
Nikuombe mtu wa Mungu, tarehe 18 mwezi wa 7 tunapeleka kicheko mahali, utufuatilie vizuri sana.
Yes. Yes. Mm.
Una sadaka yako utume, hutopotea, hutopoteza kitu chochote.
Amen. Mm. Yes.
Kubali kutumika kwa ajili ya wengine.
Mm. Mm. Mm.
Yeye Yesu anasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika.
Yes. Mm. Yes.
Wewe ni nani unayetaka wewe utumikiwe, usiyetaka kujishusha wewe ukatumika?
Mm. Yes. Mm.
Tumika kanisani. Mtu anajiona mimi ndo na sauti fulani, nikichelewa watanitafuta, watanipigia, watafanya nini?
Yes. Mm. Mm.
Ni kweli watakupigia kwa wakati huo, lakini Mungu ana watu wana sauti nyingi, atatengeneza sauti nyingine nzuri tu hapo kwenye hilo kanisa, na wataimba bila wewe.
Yes. Yes. Mm. Yes. Amen.
Wataimba bila wewe. Kama ni hiyo kwaya utaacha, wataimba hao waliobaki, na kwaya itakuwa na sifa nzuri.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Wewe ni nani?
Yes. Yes.
Jishushe, tumika.
Yes.
Kuna mambo ya kujitoa, jitoe.
Amen.
Kuna sadaka za kutoa, fanya.
Mm.
Kuna kazi zingine mtumishi wa Mungu kwenye kanisa ambazo wala hazihitaji hela.
Yes. Mm. Yes.
Hivi ukiamka asubuhi ukaenda hata ukafagia tu darasa la Sunday school, hujapata baraka?
Mm. Mm. Yes. Umepata.
Tumika.
Mm.
Fanya tu kitu kimoja. Au sehemu ina vumbi, nenda chukua maji, chukua mpira.
Yes. Mm.
Weka watu wasipate vumbi, afu ondoka nenda kazini, uone kama Mungu hatakubariki.
Yes. Mm.
Umesikia mkesha, nenda.
Yes.
Hicho kitanda unacholalia ndugu yangu, hicho kitanda ni mazoezi ya kaburi la kwanza katika maisha tunayoishi.
Yes. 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 Mm.
Tunafanya kazi, unajikuta unajileta pale, kwa sababu hata kama una kitanda 6 kwa 6 bado utalala eneo lile lile dogo ambalo linakutosha wewe.
Yes. Yes. Yes.
Hayo ni mazoezi. Kufa, usingizi ni zoezi la kufa.
Mm. Mm.
Sasa unajuaje kama kesho utaamka? Unasema mimi nitamtumikia Mungu kesho, mimi nitatumika kesho, mimi nitafanya kesho.
Yes. Yes.
Haya, nimemsikia mtumishi, lakini mimi nitafanya kesho.
Mm.
Kesho utakuwepo?
Mm. Yes.
Vijana, tumikeni. Nyie ndo kanisa la kesho.
Amen. Amen.
Tumikeni vijana.
Amen.
Jitoeni.
Amen.
Nendeni kwenye hivyo vituo vya watoto yatima. Kwanza unapoenda kule unatenda matendo hayo ya huruma, yanakufanya wewe unakomaa pia kiroho.
Mm. Yes. Amen.
Mwisho wa siku utakuwa mtu wa kutenda mema, wa kujitoa kwa ajili ya watu wengine.
Yes.
Mwisho wa siku wewe hamna mtu anayekuja mwalimu wa uongo akakufundisha uongo ukamsikia, kwa sababu wewe neno limejaa ndani yako.
Mm. Yes. Amen.
Wewe ni msomaji mzuri wa neno, wewe ni mtoaji mzuri wa sadaka, lakini wewe ni mfanyaji matendo ya huruma.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hakuna kitu kinaweza kukutikisa.
Yes. Mm.
Mtu wa Mungu, nikutie moyo kwamba kama ulikuwa hutumiki, naomba ukatumike. Kama ulikuwa hutoi sadaka, naomba ukatoe sadaka.
Yes.
Kama ulikuwa husomi neno, uende ukasome neno.
Yes.
Kuanzia leo ujiweke wewe karibu na Mungu ili akupe mafunuo, na wakati wa kuomba Roho Mtakatifu akusaidie ili uombe yale yanayostahili, ili usije ukaomba vitu vya ajabu ambavyo Yesu mwenyewe anashangaa.
Yes. Mm.
Somo letu la leo linasema tofauti ya mwilini na rohoni.
Yes. Yes.
Uweze kupambanua. Ni Roho peke yake anaweza akakusaidia kupambanua, ukaelewa kwamba hichi ni cha mwilini au hichi ni cha rohoni.
Mm. Yes. Yes.
Lakini ukijiendea mwenyewe utaomba vitu vya tofauti na utachelewa kupokea.
Yes.
Utachelewa kupokea.
Mm.
Ni Roho Mtakatifu mwenyewe anaweza kukusaidia ukajua hichi niombe wakati gani, hichi nisiombe wakati gani.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaanza kukubali nitakinywa kikombe, fanya nini.
Yes.
Yaani unakubali vitu vizito vizito ambavyo Mungu yeye anataka kufanyia vitu ambavyo vyepesi.
Yes. Yes.
Na tuache kumwagiza Mungu kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Mm. Yes.
Mungu haamrishwi, Mungu hapangiwi.
Mm. Yes.
Wewe omba, jishushe, nyenyekea, andaa moyo wako, pondeka kabisa.
Mm.
Hata ikiwezekana lia mno.
Yes. Mm.
Kwenye maombi walikuwa wanasema walokole wanaliaga, walokole hawana akili nzuri.
Yes.
Hapana, walokole wana akili nzuri.
Mm.
Ila anapokuwa anaomba kutoka rohoni, ndipo mpaka hisia za kulia zinakuja, kwa sababu anaangalia hichi kikombe ambacho alichokinywa Yesu, anaitafakari ile damu iliyomwagika msalabani, mpaka analia, anajiona kwamba mimi nina makosa mbele ya Mungu.
Yes. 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 Mm.
Nifanyeje? Mungu nimekukosea.
Yes.
Mungu nimefanya hiki.
Yes.
Yaani yale makosa yanakuja moyoni mpaka mlokole analia.
Mm.
Alafu wewe ukimwangalia unasema mlokole hana akili nzuri.
Yes. Mm.
Mlokole ana akili nzuri.
Yes.
Hata anapopanga ratiba na wewe, alafu kesho akakwambia haendi, mwenzako amekwisha kuambiwa na Roho Mtakatifu kwamba kesho kutakuwa na shida.
Mm.
Kwa hiyo mlokole akikubadilishia ratiba, wewe tu kubali.
Yes. Mm.
Kwa sababu kama mimi nimeomba, alafu nasafiri kesho, alafu Roho Mtakatifu ameniambia hiyo safari haina baraka, ni asubuhi naahirisha safari.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Nikiahirisha unasikia hawa walokole bwana.
Yes.
Yaani hauaga, yaani huwezi kupanga kitu na mlokole kikapangika. Ni kwa nini unapanga kimwili, mlokole anapanga kiroho?
Mm. Yes. Amen. Amen.
Yeye ana mawasiliano na Roho Mtakatifu, ratiba yake inabadilishwa muda wowote.
Amen. Mm.
Muda huu anaambiwa hiki, muda huu anaambiwa hiki.
Yes. Yes.
Mimi wakati Mungu anaanza kunisemesha, nilikuwa nashangaa sana, anazunguka nyumba nzima.
Yes. Mm. Mm.
Nani amenisemesha?
Mm.
Mimi naona kama au mimi nachanganyikiwa.
Mm.
Nikikaa nikitaka kufanya hiki, naambiwa hichi hapana.
Mm.
Huyu nani ananiambia hichi hapana? Wakati mwingine unaanza kuwaza kwamba au ni kitu gani?
Mm. Mm.
Ukipeleka hiyo hoja, kwa mfano mimi nikwambie familia yangu ilikotoka. Ukipeleka hiyo hoja inatafsiriwa kivingine, anatafutwa mwalimu akusomee dua.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Lakini Roho Mtakatifu alisimamia msimamo.
Mm.
Sasa jinsi ambavyo nimekwisha kuzoea kuwasiliana na Roho Mtakatifu na nimejua jinsi ambavyo ananibadilishia ratiba, nimekuja kuamini kwamba walokole wana akili nzuri, ila wao wanabadilishiwaga ratiba na Roho Mtakatifu.
Yes. Mm. Mm. Yes. Yes. Mm.
Kwa hiyo lazima abadilike. Kwamba jamani, tulikuwa tunaomba, tunatembea kwenye maombi haya na haya na haya, lakini Roho Mtakatifu anasema tuhangaike na hili,
Yes. Mm. Mm. Yes.
alafu tukihangaika na hili ndipo tutaweza kuvuka hapo.
Ah. Yes.
Sasa mtu wa Mungu, hebu jitahidi uwe na mawasiliano na Roho Mtakatifu.
Mm. Amen.
Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Roho Mtakatifu anakaa sehemu safi.
Yes.
Hebu ishi maisha ya utakatifu.
Yes. Mm.
Hebu fuatisha vile Mungu alisema uache, alafu uache, alafu soma neno, alafu zingatia kuwa msafi.
Yes. Yes. Amen.
Roho Mtakatifu atakuja, alafu atakupangia ratiba zako.
Yes. Amen.
Na wewe kuna siku utaomba, utabubujika, utalia, utaamini walokole wana akili nzuri, walokole hawana akili mbaya.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tulikuwa tunajifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 28.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Ulikuwa una kichwa kinachosema tofauti ya mwilini na rohoni.
Mm.
Tulikuwa tuna mambo makuu mawili ya kutembea nayo.
Yes. Yes.
Jambo la kwanza lilitoka mstari wa 20 mpaka 23, ulikuwa unasema kukinywea kikombe.
Mm. Yes.
Jambo la pili lilikuwa linasema kubali kutumika, linatoka mstari wa 28 wa 24 mpaka 28.
Mm. Yes.
Sasa ni kuache na swali la changamoto.
Mm.
Je, wewe unaomba nini kwa Mungu?
Yes.
Sasa wewe utatafakari mwenyewe ujue unaomba nini.
Mm. Yes.
Unaomba kwa kukurupuka au uombe kwa kukurupuka?
Mm.
Unaomba sahihi au unaomba usichokijua?
Yes.
Ni wewe mwenyewe.
Mm. Yes.
Tunaona hapa tunavyomaliza kwamba cha msingi cha kufanya tumsujudie Mungu na tuombe toba, kwa sababu tumekuwa tukiomba vitu tusivyovijua.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Tuombe toba sana kwa Mungu atusamehe, na tusome neno la Mungu kwa wingi na kuwafundisha wengine ili wajue jinsi ya kumwomba Mungu na kutambua matendo ya Roho Mtakatifu na kujua mambo ya rohoni na mwilini.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Wasio wanaomba ya mwilini badala ya rohoni.
Yes.
Tumtangaze Yesu Kristo kwa watu wengi wamjue, waokolewe.
Amen. Amen. Amen.
Msingi hapa ni kumtangaza Yesu.
Yes.
Watu wakimjua Yesu wanaokolewa, wanaponywa, wanapata kila kitu kupitia kwa Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kumtangaza Yesu.
Yes. Amen.
Tukafanye uinjilisti, tukainjilisti huko vijijini, mjini.
Yes. Yes. Yes.
Unapokaa mtumishi wa Mungu madhabahuni, uhakikishe watu wanamuona Yesu katika mahubiri yako.
Mm. Yes.
Kwa sababu hata ukizunguka ukatupa mifano 20, 20, 30, kama utupi msingi wa neno na kutupa msingi wa Yesu Kristo, bado mtu atatoka ibadani hajapata kitu.
Mm. Mm. Yes. Amen.
Tuzingatie neno, tumtangaze Yesu kwa watu wote.
Yes. Yes.
Tuombe na kushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu amesema nasi jioni ya leo.
Yes.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Roho Mtakatifu, tunalitia jina lako, tukirudisha sifa na utukufu kwako. Tumekuona ulivyo mwalimu mwema, umesema nasi, umetufundisha maneno yako ya uzima. Tumetafakari neno lako Mungu wa rehema, tukaangalia na mafafanuzi ambayo ulikuwa ukitufunulia, tukaona ya kwamba Mungu tunaenda kinyume kabisa na mapenzi yako. Tukaona ya kwamba tunaomba tusiyoyajua. Tunaomba toba na rehema Bwana Yesu, ukapate kutusamea makosa yote ambayo tumeyatenda na maombo yote ambayo tumeomba tofauti na upendavyo wewe. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Tunakuja mbele zako Mungu wa rehema tukiomba utupe nguvu ya kuishi maisha matakatifu ili tupate mawasiliano na Roho Mtakatifu na yeye atufundishe vyema jinsi ya kuomba yale yaliyo sahihi. Asante Mungu wa rehema, maana umesema nasi katika swala la manunguniko na swala la kuona wivu na swala la kuweza kuwa na makasiriko. Tunakuomba utugange mioyo yetu ili tutoe makasiriko yaliyoko ndani ya mioyo yetu, tuwasamehe wengine na sisi tupate kusamehewa nao na kusamehewa nawe mwenyewe. Asante Mungu wa rehema, maana neno lako limetuambia tukubali kutumika. Tutumike kama wewe ulivyojitoa, ukuja kutumikiwa bali ulikuja kutumika. Tupe nguvu ya kutumika katika mazingira yoyote yale, ikiwa ni mazingira magumu, ikiwa ni mazingira ya changamoto, ikiwa ni mazingira ambayo tunauguliwa, ikiwa ni mazingira ambayo hatukuoni Mungu kama unatufanyia jambo lolote.
Tupe nguvu ya kujua kwamba hata hayo maisha tunayoishi ni wewe. Tujue kwamba hata pumzi tunayopumua ni wewe. Tusikae na kulalamika na kuomba tusivyovijua, lakini Mungu kila siku unatufanyia mpaka mtu anapofikia mahali ya kuja mbele zako kuomba na akaona kwamba hamna ulichomfanyia, hata pumzi yake yenyewe inatoka kwako, ni kwamba amekusahau, ni kwamba amefanya makosa. Ndio maana tunaomba toba na rehema. Tunasema Bwana Yesu, tupe mwongozo, tupe nguvu ya kusoma neno lako ili tusinyang'anywe neno. Neno ndo msingi. Tusaidie Mungu wa rehema, hata na viongozi wetu wanaotufundisha katika makanisa wapunguze mifano mingi, japo mifano inajenga, lakini watu katika ibada wakamwone Yesu, wakamwone Yesu katika mahubiri, wakamwone Yesu ili wakajua jinsi ya kusoma neno lake na kusimama katika kusudi lake. Tupe nguvu Bwana ya kutenda matendo ya imani, matendo ya huruma, tukawatendee na wengine, tukajitoe, tuwahurumie hata watoto wasiojiweza, tuwahurumie Mungu wa rehema wajane na vikongwe, wazee walioko katika makanisa yetu na katika jamii. Asante Bwana Yesu, maana wewe utaenda kufanya sawa sana mapenzi yako. Ninakushukuru kwa ajili ya kila msikilizaji aliyesikiliza neno lako hili. Mungu wa rehema, katika changamoto yote anayoipitia, wewe unayejua ndani ya mioyo ya watu, ukamfanya apokee sawa sana mapenzi yako, ukamuimarishe moyo wake, akasome neno lako, ukamjibu kwa wakati wako, maana wewe Mungu huwai wala uchelewi. Tunalitukuza jina lako jioni ya leo tukisema asante kwa ajili ya neno lako hili la baraka, neno la uzima, neno la kutuimarisha, ili tusiye tukaomba kama yule mke wa Zebedayo aliyeomba asiyechokijua. Mungu wa rehema, tusaidie Bwana Yesu, peke yetu hatuwezi. Tunaomba Bwana ukapate kusema nasi, tufungue macho yetu ya rohoni, tufungue masikio yetu ya rohoni, ili Mungu wa rehema tusione walokole hawana akili nzuri, bali Mungu wa rehema na sisi utupe neema hiyo ya kuweza kuzungumza na wewe Roho Mtakatifu na kujua ratiba zako. Tusifate ratiba za dunia hii Mungu wa rehema, maana mwisho wake ni mbaya. Ratiba za duniani mwisho ni mbaya, lakini ratiba zako Mungu mwisho wake ni uzima wa milele. Tamalaki Bwana Yesu katika wakati huu, katika redio hii Mungu wa rehema, neno la uzima ambalo linatangazwa, haya ni maono ya hali ya juu. Hii ni sadaka inayotolewa ili watu wako wasikie neno la Mungu wapate kupona. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kunitumia. Ninashuka na kunyenyekea, nimetumika kama chombo tu. Kila neno nilolisema ni wewe uliosema Bwana, maana ni ukabidhi kinywa changu na ulimi wangu ukapate kuutumia. Ninashuka kabisa nikinyenyekea, hata mimi mwenyewe nikiomba toba na rehema popote nilipokukosea, Mungu ukapate kunisamehe. Asante Mungu wa rehema, tunaachia kipindi hichi mikononi mwako, tukiamini vipindi vingine vinaenda kuendelea mpaka Jumapili tutakaporudi tena mahali hapa. Endelea kututendea Bwana, kwako hakuna mbali, kule Nairobi, kule Nyeri, kule Boroboro, kule sehemu yoyote Uganda, wapi Ghana na sehemu yote duniani, wanaosikia neno lako la uzima jioni ya leo, kila mmoja naamini amepokea na amepata cha kwake ambacho kinamvusha. Bwana Yesu, tupe kulitafakari neno lako kwa undani, tusiongee mambo ambayo hayana maana, ambayo hayawapeleki watu mbinguni, tusiwapotezee watu muda. Mungu wa rehema, watumishi wako ambao umewapaka mafuta Bwana kwa ajili ya kutumia neno lako, ili Mungu wa rehema wakutangaze wewe Yesu Kristo. Naomba ukageuze vinywa vyao vikaanze kukutangaza wewe Yesu, visitangaze mafuta, visitangaze Coca-Cola, visitangaze udongo, visitangaze makontena, bali wakutangaze wewe Yesu. Wewe Yesu ndio unayetakiwa kutangazwa. Injili ya kweli ikatangazwe, ikasemwe kila pande za dunia, ili watu wakujue, maana muda umeisha. Yesu unarudi kuchukua kanisa lako, ili asikosekane mtu yeyote katika malango yale ya uzima wa milele. Utukufu na heshima ni vyako. Hata tukiomba mpaka asubuhi, yupo Roho Mtakatifu anayetuombea kwa kugua kusikochunguzika. Tunakuomba Roho Mtakatifu katuombee yale yaliyobaki ambayo tukuweza kuyaomba, ukagange mioyo yetu, ukatubariki katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaomba nikiamini, amen.